Pita kama umande litokapo jua, yapita kama kivuli jua lituapo. Mimi ni msafiri duniani hapa.
Kamishna wa Magereza Jeremia Yotam Katungu tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka 2024 kwa niaba ya Kamishna Jenerali wa Magereza amewaongoza mamia ya waombolezaji katika eneo la Gereza Msalato kuaga mwili wa askari wa Albert George Ngereza aliyefariki dunia kwa ajali. Akihubiri katika ibada ya kuaga mwili huo, Padri Francisco wa Kanisa Katoliki Veyula amewaasa wanadamu wanapokuwa duniani wajiandae kwa kutenda mema kwa ajili ya maisha ya baadaye.
Kwa hiyo tuanze kuishi vizuri kadiri ya mpango wa Mungu. Na kwa kuwa siku fulani tutakutana na huyo Mungu uso kwa uso, tujiandae tangu sasa. Na kujiandaa tangu sasa maana yake nini? Kuishi kama Yesu alivyoishi. Katika Injili tuliyosoma sasa hivi, Yesu amejitambulisha kuwa uzima, maisha ya kweli. Kwa hiyo tukizidi kumwamini Yesu, tunazidi kuishi maisha ya kweli.
Akiongea kwa niaba ya mkuu wa jeshi na watumishi wote wa makao makuu ya jeshi la magereza, kamishna msaidizi wa magereza Kizito Jack amesema uongozi wa jeshi umepokea kwa masikitiko makubwa msiba huo, huku mkuu wa magereza mkoa wa Dodoma, kamishna msaidizi wa magereza George Wambura na mkuu wa gereza kuu Isanga, kamishna msaidizi wa magereza Zefania Neligwa wakisema kuwa askari huyu ametoweka ghafla katika uso wa dunia akingali jeshi likimuhitaji.
Umepokea kwa masikitiko makubwa taarifa ya msiba wa kijana wetu, askari wetu aliyekuwa Warda Albert G. Ngereza, kilichotokea jana majira ya mchana. Ni taarifa za huzuni kwa uongozi wetu, hivyo uongozi umepokea kwa masikitiko makubwa sana taarifa hii, na uongozi wa makao makuu uko pamoja na uongozi wa magereza mkoa wa Dodoma na gereza Msalato katika kushirikiana katika kuhuzunika kwa msiba huu mkubwa ambao umetokea katika gereza hili. Hatuna cha zaidi ya kutoa, sina zaidi kwa niaba ya uongozi kwa ajili ya kuelezea, lakini kwamba tu uongozi umepokea swala hili kwa masikitiko.
Lakini pia nitoe pole kwa Kamishna Jenerali ambaye kweli amempoteza kijana ambaye alikuwa ni tegemeo kubwa katika utendaji wa kazi, maana ni kijana ambaye ameajiriwa hivi karibuni. Tulikuwa na imani angefanya kazi kwa muda mrefu, lakini kwa sababu Mungu ana mipango yake, basi safari yake imeishia hapa. Lakini lingine nitoe pole sana kwa maofisa wa gereza Msalato ambao ndio kijana alikuwa anafanya kazi. Kwa hiyo tunatoa pole nyingi sana kwa askari wa gereza Msalato. Lakini pia nitoe pole nyingi kwa ndugu, marafiki ambao wote tumejumuika hapa kwa ajili ya msiba wa kijana wetu.
Nasimama mbele yenu kwa niaba ya maafisa na askari wa Gereza Kuu Isanga Dodoma kutoa pia salamu za rambirambi. Viongozi wangu waliotangulia wameongea ya kutosha. Itoshe tu kusema kwamba Gereza Kuu Isanga Dodoma tumepokea taarifa hii kwa masikitiko makubwa. Ni askari ambaye tulimfahamu kwa sababu alipita pale kwa ajili ya mafunzo ya muda mfupi kabla hajaletwa hapa Msalato. Maafisa na askari wanatoa pole kwa Kamishna Jenerali wa Magereza, kwa afande RPO pamoja na mkuu wa gereza Msalato kwa msiba huu.
Nao kwa upande wao diwani wa kata ya Msalato Mheshimiwa Msubi Bukuku na mkuu wa gereza Msalato mrakibu mwandamizi wa magereza William Makwaya, ambako marehemu alikuwa akifanya kazi, wamewataka watu wote kuchukua tahadhari wanapokuwa barabarani.
Lakini kabla sijasema mengi, nitaka niongee kitu kimoja kwa sababu maafande mupo, kuhusu ajali za barabarani. Tulipanga siku mimi na mtendaji tuje tumuone mkuu, tuongee naye kuhusu ajali.
Ajali za barabarani kwanza zimeanza kuwamaliza sana askari wenzetu wa JW makao makuu. Mpaka ukipita saizi pale utaona tuliomba bumps ziwekwe hizi ndogo ndogo, zinawakera wengine, lakini tumepoteza sana askari hasa wenye umri mdogo, na tulimuomba Brigedia Mtalemwa atusaidie kuwaseminisha askari. Kuna vyeo vya kati ambao bado wana morimori kidogo, walikuwa wanaondoka sana. Kwa haraka haraka makao makuu ya jeshi yalikuja pale, takriban zaidi ya 10, 15 vijana kuanzia makapteni kushuka chini waligongwa sana, na wengi walikuwa wanapata ajali kuanzia kwa mkuu wa wilaya hadi Kibaoni. Hili ni eneo hatari sana kwa ajali. Mimi ninakaa barabarani kabisa ambapo tunaona imeandikwa KKT Kanani au Fantasy au Macdon. Toka nimehamia pale, gari langu lenyewe ukiliangalia nyuma nimetoa carpet kwa ajili ya kubeba watu wanaopata ajali. Kuna siku nilibeba maiti 3 kwa mpigo usiku. Ni jambo la hatari, lakini asilimia kubwa askari JKT au makao makuu. Sasa imekuja mpaka hapa. Kwa hiyo nilikuwa naomba siku moja tutakuja tuongee jinsi gani hii barabara tufanye mafunzo au maongezi gani tuwaokoe vijana wetu. Kama limeshahamia hapa, mengine labda hatujui. Kuna siku nilipita saa 7 usiku nilikuta kuna ajali tena hapo. Askari alipata ajali, hakuumia. Lakini juzi siku 2-3 pale pale naposema kwenye kona kuna bodaboda wamevunjika miguu. Ni mambo ya kawaida, tukihadisia mnaweza mkafikiri labda ni utani, lakini tunakuta meno, tunakuta mifupa iliyobaki. Kuna mama mmoja akaniambia, "Mheshimiwa, huyo sijui alitoka kununua nyama mnadani." Watu wakamwambia hapana, ni maini. Kwa hiyo ni ajali hatari sana. Hii barabara ni hatari sana. Nilikuwa naomba kama kiongozi wa kata mlichukulie kwa uzito wake, hasa vijana wadogo wanaokuja hawajui historia ya barabara.
Kiuhalisia na kwa tukio lililotokea linaumiza na linasikitisha. Mwaka 1990 ndio mwaka aliozaliwa askari ambaye ametangulia mbele za haki. Tumuombee huko aendako, lakini kama alivyosema mheshimiwa, ni kweli kabisa barabara hii imekuwa na matukio mengi sana, na vijana wengi wanaoendesha bodaboda kama wanavyoendesha wao mara nyingi wanaangalia kwenda mbele tu, lakini namna kuingia barabarani ni tatizo lingine. Binafsi nashukuru sana viongozi kwa ushiriki na kwa jinsi mlivyoonyesha, na nilisikia, maanake mimi nilikuwa mbali kidogo, hata ajali ilipotokea afande wetu afande Katungu alikuwa ni mmoja wa watu ambao walienda mpaka kwenye eneo la tukio.
Aidha, hapo awali wasifu uliosomwa kwa ajili ya marehemu ulimtaja kama askari aliyekuwa mpambanaji kweli kweli na hivyo kuacha pengo.
Kwa niaba ya Kamishna Jenerali wa Jeshi la Magereza, Mkuu wa Magereza Mkoa wa Dodoma, maafisa na askari na watumishi raia wa magereza, tunatoa pole nyingi sana kwa familia, ndugu, marafiki na watu wote ambao wameguswa na msiba huu. Jeshi la Magereza limepoteza mpiganaji ambaye taifa lilikuwa linamtegemea.
Askari Exward Albert George Ngereza alizaliwa tarehe 28 mwezi wa 8 mwaka 1990 katika kata ya Majengo, wilaya ya Moshi, mkoani Kilimanjaro, ambako alipata elimu yake ya msingi na sekondari kisha kujiunga na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam alikopata stashahada ya sayansi ya kompyuta na teknolojia ya habari, taaluma ambayo ilimsaidia kuajiriwa na Jeshi la Magereza tarehe 28 mwezi wa 12 mwaka 2023. Marehemu aligongwa na gari akiwa amepakiwa kwenye pikipiki almaarufu bodaboda eneo la gereza Msalato katika barabara kuu iendayo Arusha na kisha kukimbizwa hospitali ya mkoa wa Dodoma kwa ajili ya matibabu.
Lakini ilipotimia majira ya saa 3:30 usiku wa tarehe 24 mwezi wa 7 mwaka 2024 aliaga dunia. Mwili wa marehemu umesafirishwa kuelekea wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro alikozaliwa kwa ajili ya mazishi. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe.
Magonjwa yaningoja kama vile vumbi, njaa, vita, ajali vinapiga hodi. Yesu ananisihi, tengeneza mambo, nisije nikapotea katika giza. Nikiwa nayo mali bila Yesu bure, heshima madaraka bila Yesu bure, mauti yaningoja kama vile